Hii inaitwa Mzuka Daily ya Tatu Mzuka. Shilingi milioni 10 zinatoka leo kwenda kwa watu watano. Alafu na shilingi milioni 100 Jumapili, yani kesho tu kwa ajili yako wewe mkali wa hizi kazi. Mimi naitwa Musa wa Hussein. Karibu sasa hivi tajiri mpya nikutangaze. Wapo watano, kila mmoja ondoka na shilingi milioni mbili mbili. Niko tayari kwa ajili ya kufahamisha watatu na wengine wawili nitakutajia kwa majina leo hii, na huenda jina lako likawa ni sehemu ya wale ambao wanatarajia kuweza kupata simu kutoka kwangu. Namba yetu ya bahati ya leo
5, 4, 3, 2, 1.
ni namba 065. Kama ulicheza namba 065 kwa mpangilio wote, either namba 560 au namba 605, basi fahamu ya kwamba wewe ni sehemu ya washindi wa shilingi milioni 10 leo hii. Herufi MMH namba 893. Nani mwenye bahati? Acha nimtafute kwenye line. Hello? Hello?
Hello?
Habari?
Naam. Sasa habari wewe?
Safi bwana, mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Petro Mjanga.
Ayub kutoka wapi?
Hapa niko Dar es Salaam maeneo ya Buguruni.
Sikiliza Ayub kutoka Buguruni, mimi nakufahamisha taarifa njema ni kwamba leo hii malaika mwema kabisa mwenye mijihela yake shilingi milioni 2 zimekuja kwako kati ya zile milioni 10 za Mzuka Daily.
Naam. Naam.
Hongera sana Ayub.
Nashukuru sana kiongozi wangu.
Utapigiwa simu na kuambiwa namna gani ambazo fedha zako utazipata, sawa sawa?
Naam, naam.
Swali la kizushi tu, ni mara ngapi umeshinda Tatu Mzuka?
Mara kwanza ni shida 80, kwa hiyo nadhani itakuwa awamu ya pili kama sijakosea.
Huyu alikuwa wa kwanza na anaitwa Ayubu kutoka Buguruni, Dar es Salaam. Wa pili ni mwenye herufi pamoja na nambari za bahati zifuatazo. Herufi I, M, N, T, B, T, I, M, N, T, B, T. Huyu naye ameshinda shilingi milioni 2 leo hii za Mzuka Daily. Acha tumtafute kwenye line.
Hello?
Habari yako brother?
Salama salama, habari yako?
Safi kabisa. Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Michael Mwangamila Msuya,
Kutoka
Kitunda.
Kitunda, Dar es Salaam. Bwana Michael, naomba nisikuchoshe.
Ndio,
Taarifa njema ni kwamba wewe umekuwa ni mshindi wa shilingi milioni 2 kati ya milioni 10 zinazotoka kila siku za Mzuka Daily. Swali la kizushi ni kwamba unajishughulisha na nini kwanza?
Biashara ya kilimo na kuuza mboga na nani na mahindi.
Ya kilimo eh? Nikutakia siku njema na utapigiwa simu kuambiwa namna gani fedha zako utazipata.
Nashukuru sana.
Haya. Huyu wa pili acha nikamtafute watatu leo hii, na wawili wa ziada nitakutajia kwa majina yao. Na mwenye bahati watatu leo hii ni mwenye herufi H M S S T P. Nani mwenzangu?
Halo.
Habari?
Safi.
Mimi hapa naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Rebeka.
Rebeka. Rebeka nani?
Rebeka Simon.
Rebeka Simon kutoka wapi?
Kibaha Kiluvya.
Ah, Kibaha Kiluvya. Sasa Rebeka, wewe umekuwa ni mshindi wa shilingi milioni 2 leo hii za Mzuka Daily. Nikupatie hongera sana. Hongera mno Rebeka.
Asante.
Ni mara ngapi umeicheza Tatu Mzuka na mara ngapi umeshinda?
Mungu. Mgongo. Nimeshinda mara tatu kama au mara nne.
Ushashinda shilingi ngapi?
Nimeshinda, nilicheza mara tatu 1,000 moja.
Ukashinda shilingi ngapi?
Nashinda kama shilingi 5,000.
Sikiliza Rebeka. Leo umeshinda milioni 2, lakini nakuona kabisa kesho huenda ukashinda shilingi milioni 100. Unajua kesho kwenye jackpot kuna milioni 100. Basi wewe unaweza ukawa ni mshindi katika msimu huu wa Best Day ya Tatu Mzuka. Sawa sawa?
Asante.
Hongera, na utapigiwa simu na kupatiwa maelekezo namna gani fedha zako utazipata.
Asante.
Kuwa na siku njema Rebeka.
Asante.
Washindi wengine wawili wa mwisho ambao wameweza kuondoka na shilingi milioni mbili mbili leo hii ni pamoja na bwana Godffrey Yusti Pius kutoka Zanzibari pamoja na bwana Hafidh Hamisi Mbwana kutoka Vingunguti, Dar es Salaam. Huu ndio msimu wa Best Day ambao unaendelea. Hawa wameshinda shilingi milioni mbili mbili. Umewasikia watatu, lakini hawa wawili nao pia wameweza kuondoka na milioni mbili mbili. Kesho 3 dakika 30 usiku mimi nitakuwa live pia kwa ajili ya kudondosha mzigo wa shilingi milioni 100. Huenda zikawa za kwako. Musa Hussein. Tatu Mzuka Best Day, ushindi mwaka mzima.
Tatu Mzuka.